Yes, ebana, baada ya nyumbani sasa mpango mzima ukahamia pale ukumbi wa shule ya sekondari ya Ruangwa Day pale ambapo pia kilienda kwa happen ile mbaya ni ile ile harusi yetu ya ndugu yetu Meshack Mwakyusa akiwa anamuoa dada yetu kabisa shemeji wa nguvu ambaye anafahamika kwa jina la Janet Mwamburuma. Ilikuwa ni noma sana, burudani ilikuwa la kutosha sana, lakini big shout out sana kwa ndugu zangu ambao waliandaa mfumo wote wa pale ukumbini. Nazungumzia wanakamati ambao waliongoza system ya pale ukumbini, ilikuwa ni noma sana. Sasa ilikuwa hivi, kwanza kabisa nilikubaliana na setup ya pale ndani kuanzia video production, lakini pia sound ambayo ilifungwa pale ndani. Tukija kwenye msosi ndo spimie mzazi, ilikuwa ni noma sana, utaratibu ulikuwa wa kutosha. Kwa walitisha sana wanakamati kutokea Busokelo pale Ruangwa ambao wamewasisimua vijana wengi katika halmashauri ya Busokelo ambao walihudhuria katika sherehe hiyo. Ilikuwa ni noma sana. Sasa mimi nataka nikupeleke pale ukumbini ukatazame kila ambacho kilikuwa kikiendelea, lakini big shout out sana kwa Bonge fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga ambaye anafanya unyama sana kuhakikisha vyombo vya moto, nikizungumzia pikipiki, lakini pia guta, bila kusahau jenereta na pampu za kuvuta maji, anazirekebisha na atengeneza na inarudi kama ilivyokuwa mwanzo ikiwa mpya. Noma sana. Sasa twenzetu pale ukumbini vibe lilivyokuwa, na nilipiga story pia na watu ambao walikuwa wamehudhuria katika sherehe hiyo. Twenzetu.
Nikupongeze, hongera sana, umependeza.
Asante.
Majina yako pengine unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Gwake, nimetokea hapa hapa Ruangwa.
Ah, wewe ni mwenyeji wa Ruangwa. Pengine umekuja kumsupport nani kati ya Janet na ndugu yetu Meshack?
Meshack.
Meshack ni nani yako?
Meshack ni mdogo wangu.
Ah, okay, unamwambia nini sasa Meshack? Leo tunamalizia harusi yetu ukumbini hapa.
Ah, sina mambo mengi, namtakia maisha mema.
Bosi, nikupongeze, hongera.
Asante.
Pengine unaitwa nani, wa Tanzania wanakutazama sasa hivi?
Naitwa Peter.
Aha, umekuja kumsupport nani?
Meshack.
Meshack ni nani yako?
Ni rafiki yangu tu.
Ah, hongera sana. Unamwambia nini Meshack muda huu?
Ah, nampa hongera tu.
Hongera pia.
Asante.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani, wa Tanzania wakufahamu?
Naitwa Neema.
Umetokea wapi?
Iringa.
Wapi?
Iringa.
Baba, Iringa mpaka Mbeya mpaka Busokelo ni kilomita kadhaa zinapita hapa katikati. Umekuja kumsupport nani sasa ndugu yangu? Kuna ndugu yetu Janet, lakini hapa kuna Meshack.
Ah, wote ni rafiki wa karibu ila sana sana Janet.
Ah, hongera sana. Umependeza. Unajivisha mwenyewe au kuna modo wako? Wametoka Iringa, lakini pia niongee na mamdogo hapa kameramani. Wamependeza, wengi wao wamependeza hapa ndani. Hongera sana, umependeza pia.
Asante.
Unaitwa nani wa Tanzania kufahamu?
Lucy.
Rusi. Umetokea wapi?
Iringa.
Una wewe umetoka Iringa. Umekuja kumsupport nani kati ya maharusi wetu Meshack na Janet?
Janet.
Janet kutoka Iringa mpaka hapa pana umbali. Ni nani yako Janet?
Rafiki yangu sana.
Ni rafiki yako. Hongera sana. Umependeza pia. Unajivalisha mwenyewe au kuna mtu ambaye anakudesign?
Tumedesign wenyewe.
Una design mwenyewe. Hongera. So muongozana na nani?
Mister.
Ah, hongera. Mister ndo huyo. Umbea sasa umeniacha. Bana, mambo vipi brother?
Bwana kwa vipi?
Swali. Unaitwa nani kaka?
Naitwa John.
Ngoja nije kwa hapa kameramani. Unaitwa nani?
Naitwa John.
Na wewe pia umetoka Iringa.
Eh.
Iringa mpaka hapa pana umbali sana. Umekuja kumsupport nani? Janet au Meshack?
Janet.
Nani?
Janet.
Janet. Ni nani yako Janet?
Ah, ni ndugu of course.
Ni ndugu yako.
Yes.
Okay, mmependeza sana, lakini nimeambiwa wewe ni Mister kwa hapa pembeni.
Yeah.
Hongera sana brother.
Nashukuru sana.
Unamwambia nini Janet anaenda kuanza maisha mapya?
Mungu awatangulie waishi maisha mazuri. Yes.
Sawa sawa brother. Hapa naanzia hapa. Mambo vipi?
Poa.
Hongera, umependeza.
Asante.
Mbona kama wote mmependeza? Nyie ni kikundi?
Hapana.
Unaitwa nani majina yako na unatokea wapi?
Naitwa Bwigane Manuel Mwanjoka.
Aha, hongera sana. Umekuja kumsupport nani? Janet ama ndugu yetu Meshack?
Meshack.
Ah, ni nani yako Meshack?
Shemeji yangu.
Ah, shemeji. Kwa umekuja kumsupport shemeji?
Ndio.
Umependeza. Nani kashona hii? Pengine tumpaishe kidogo. Au na design mwenyewe?
Eh.
Ah, sawa sawa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani pengine wa Tanzania wakufahamu?
Naitwa Tumaini.
Nani?
Tumaini.
Aise Tumaini, umependeza pia, hongera. Umekuja kumsupport nani?
Shemeji yangu.
Wewe unatokea wapi kwani?
Tokea Ruangwa.
Hapa hapa.
Ndio.
Hii ni sherehe yako ya ngapi kuhudhuria ukumbini ukiwa Busokelo Ruangwa?
Kwa Busokelo ni sherehe ya pili, ila kwa mkoa wa Mbeya ni sherehe ya tano. Ndio.
Kati ya hizo sherehe na hii hapa umeona kuna utofauti gani?
Utofauti upo mkubwa kwa Busokelo, wilaya ya Busokelo nimeona utofauti hapa katika sherehe imenoga sana. Sijaiona kama hii. Imenoga sana, hata wapambaji sio, yani hawajatoka huku Ruangwa. Wametoka huko mikoani.
Mimi nikutakie sherehe njema.
Asante na
Hongera sana. E bana, ni wengi, mimi nitakuwa naenda chap chap. Mambo shwari.
Poa, habari.
Watanzania kufahamu majina yako lakini kwa sauti kidogo.
Naitwa Martha Fakajala.
Hii ni sherehe yako ngapi kushiriki?
Ya tatu.
Ni ya tatu. Hebu niambie utofauti kidogo kati ya hizo sherehe ulizowahi kuhudhuria.
Hii ina utofauti kidogo. Utofauti wake hata tulivyokaa tu hivi humu ndani naona kama tupo Dar vile, lakini siamini kwamba tupo Busokelo.
Unahisi kama uko nje na Busokelo?
Abe?
Unahisi kama uko nje na Busokelo yani?
Ndio.
I say noma sana. Vibe lililopo mpaka watu waamini. Lakini pia tuzungumzie ulivyopendeza. Nani kakudesignia?
Mi mwenyewe.
Wewe mwenyewe kwa maana gani? Wewe ni fundi?
Ndio.
Kwa unajipima mwenyewe.
Ndio.
Watu wamependeza sana, kila mtu kapendeza sana, lakini pia mmoja kati ya meza ambayo nilikuwa natamani niongee nao ni hii meza, kwa sababu ni mabinti ambao pia ni wenyeji wa Busokelo. Bado niko hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Dola.
Dola, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wa Ruangwa.
Wa Ruangwa. Umekuja kumsupport nani? Janet au ndugu yetu Meshak?
Meshaki.
Meshak. Meshak ni nani yako?
Kama kaka yangu.
Haya, Meshak anaenda kupata jiko kwa mara ya mwisho kabisa na mara ya kwanza. Unamwambia nini?
Namtakia safari njema kwenye maisha yake, amtegemee Mungu tu.
Sawa sawa. Basi sherehe njema. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Kwa fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Farida.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa hapa Busokelo, Ruangwa.
Aha. Hii ni sherehe yako ya ngapi kushiriki na ukaiona imehappen?
Nimeshiriki sherehe kibao ese. Mshikaji wangu, hii sherehe imeua. Hii sherehe ni noma. Yaani wameua kamati. Kamati ziende kwa yani pongezi ziende kwa kamati, kwa bwana harusi, familia, watu wote walioshiriki hapa. Aisee, wametisha. Shout out kwao. Asante, big up sana.
Asante sana. Haina noma, baadaye.
Sijui nisemeje yani. Yaani kwamba ile vibe bwana ni vibe kutokana na sherehe yetu ya blaza yetu, blaza mkongwe, fundi wa mpira nani, blaza Doto, yani kwamba vijana wote yani tunafurahia kitu kama hicho bwana.
Umetisha mwanangu.
Asante.
Majina yangu mimi naitwa Musa Miraji, ni mkazi wa hapa Ruangwa. Nafanya kazi sheli pale.
Okay, kwa kutokana na mziki mkubwa utaniongezea sauti kidogo. Tuna vibe kubwa sana na najua wewe ni mmoja kati ya vijana ambao umehudhuria sherehe tofauti tofauti hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Unaiweka kwenye nafasi ya ngapi sherehe hii kati ya sherehe ambazo umewahi kuhudhuria?
Sherehe inaweza nikaweka kwenye nafasi ya kwanza kwangu mimi kwa sababu ni sherehe ambayo ni imefana, ni nzuri kusema kweli. Watu wana vibe, watu wamechangamka nini, vijana wako fresh kabisa.
Naitwa Eliki Mwaipopo, mwenyeji wa Papa wangu. Sababu ya vibe kubwa nadhani kwa sababu anayeoa ni kijana wa watu, ameishi vizuri na vijana wenzake, kwa nadhani ndio sababu hiyo. Yeah.
Naitwa Samuel Samson Mwamakunge, ni mwenyeji wa hapa Ruangwa. Blaza Doto namuombea maisha mema na pia nampongeza kwa kuwa na kamati ya vijana. Unajua bwana, vijana ni wabunifu tofauti na wazee. Wazee wanaweza kufanya mambo kubalance hela, kwamba mambo yasiwe mengi tu balance hela, lakini vijana tunatumia hela. Tunatumia hela vijana ili mambo.
Poleni sana wazee, ni jiwe hilo kwa haraka haraka.
Yes, kwa majina anaitwa Riba Mwaipopo, alimaarufu kama DJ RM, tukiwa hapa hapa Ruangwa. Unajua vibe ni kulingana na mtu mwenyewe. Unajua mtu mwenyewe ana vibe, anaishi na kila mtu fresh kabisa. Kwa kila mtu hii issue imemgusa. Ndio maana unaona vijana wengi wa kutosha, wa kushanda, ni kwa ndio maana vibe watu tumefly, tumeona kabisa mwenzetu ameaga ubachela, ameingia kwenye ndoa rasmi kabisa.
Umetisha sana.
Yes bana, big shout out sana kwa wanangu wote ambao wanazidi kulike na kucomment, lakini kama unahitaji pia jambo lako liende viral, basi unaweza ukatucheki Ushuani Media. Kazi yetu ni kuhakikisha pia jambo lako lina trend na Tunaliweka kwenye akaunti zetu zote ambazo ni TikTok, Instagram, Facebook na pale YouTube tunafahamika kama Ushuani Media. E bwana, mimi namaliza hivyo, lakini pia kwa niaba ya Doto au Meshack Mwakyusa, e bwana, tuwashukuru wote ambao wamefanikisha jambo hili kwenda trending na kwenda vizuri na pia kuwafurahisha watu wote ambao walikuwepo pale ukumbini na sherehe nzima kiujumla. Mimi naitwa DJ Mwasa, bye bye.